BMG pamoja daima.
Tukuze Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, simulizi ya mtoto Yunis Ogot mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya mkoani Mara, zinazidi kuwa kubwa. Si tu katika mipaka ya Tanzania, bali hata katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa mujibu wa wazazi wa mtoto huyu ni kwamba usiku wa manane wakiwa wamelala alitokewa na anaelezwa kuwa ni Bikira Maria na kumpa uwezo wa kutibu watu kwa sala na maji.
Mimi ndio mama yake na Eunice mzazi, japo kuna mlezi wake anayemlea. Huyu mtoto Eunice amekaa miaka 3 tumboni. Huyu mtoto alitokewa mwezi wa 12 mwaka jana akiwa mdogo. Tuliamka muda wa saa 9 tukaona mwanga. Kipindi hicho alikuwa mdogo sana. Tukashtukia ameshatoka kitandani, akateremka chini, akatuambia baba njoo tusali kupitia ile mwanga. Kwa hiyo mpaka sasa huyu mtoto anahudumia watu mamia na mamia kutoka sehemu mbalimbali.
Shuhuda mbalimbali za watu wengi kupona magonjwa ya kustaajabisha zimekuwa zikielezwa pindi tu unapofika hapa Bukama. Inaelezwa kuwa watu maarufu wakiwemo viongozi wamekuwa wakihudumiwa hapa. Miongoni mwa simulizi hizo ni pamoja na anayedai kuwa alikuwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa aliyeugua vidonda miguuni kwa zaidi ya miaka 10, akazunguka hospitali mbalimbali duniani bila mafanikio, huku akitumia gharama kubwa, lakini hakupona, na uponyaji wake ukatokea kwa Eunice kwa gharama nafuu ya shilingi 3,000.
Baada ya kushindwa kugundulika vipimo, na wakaniambia huo ni ugonjwa wa Kiafrika, hawautambui. Baadaye nikaja nyumbani huku Musoma nikitibiwa na waganga wa aina mbalimbali, kienyeji na wengine kadhalika, kuweza kupata nafuu. Nikaja kwetu Bukama kwa dada Eunice, sister wetu anayetumia maji ya baraka, kwa shilingi 3,000 nimepata mabadiliko mazuri na sasa hivi naendelea vizuri, naelekea kupona. Namshukuru Mungu kwa huduma yake.
Si hivyo tu, bado shuhuda zinazoelezwa ni nyingi, nyingine zinastaajabisha na kuogopesha kiasi kwamba BMG TV inatamani kukutana na wahusika ili wasimulie wenyewe.
We fikiria mama ambaye alikuwa tangia azaliwe, sasa hivi ana miaka 56, alikuwa hajapata kuona siku zake. Ina maana ana miaka 56 hajapata kuzaa mtoto, ila baada ya kutumia maji haya sasa hivi analea mimba ya miezi 6. Ana miaka mingapi? 56. Ndio analea mimba yake ya kwanza. Anaipenda sana, kila akija hapa anakuja kutoa shukrani. Tunazidi kumshukuru Mungu, kwani watu wanapona kufikia hatua mtu aliyepooza kabisa viungo vyake anatumia maji haya siku 4 tu mtu anapona, anatembea. Kuna mama moja alikuja, aliletwa, asingeweza kutembea na magongo huku na huku toka Sengerema mpaka hapa. Alifikishwa hapa, na kweli baada ya kumwagiwa maji na huyu mtoto, mtoto akampa na akanywa. Ghafla nguvu ilirudi mwilini kwenye viungo vyake. Mtu alikuwa anatembelea magongo huku na huku, na kutembea ni kwa shida. Nguvu zilirudi kwenye mwili wake mpaka akaacha magongo yake hapo hapo. Tunapomwambia si uyachukue, anayaogopa tena, anasema nisije nikarudia tena hali yangu. Kuna mama moja alikuja juzi juzi tu hapo, alikuja na mtoto wake. Kwanza alipokuja kwa mara ya kwanza, mtoto alikuwa amekonda, alikuwa amekonda ndugu zangu, tumbo limejaa hivi. Alipotumia maji akaanza kupata choo kubwa, choo kubwa ikawa imejaa nini? Sio minyoo, miba. Miba. We fikiria mtoto anayenyonya maziwa ya mama, anapotoa kinyesi haja kubwa, Imejaa miiba tupu. Usiku umelala, unaota kwamba kuna watu wamekuja wanakunyiga. Kuna wengine wengi wanateswa sana katika ndoto. Kuna walio na mapepo. Lakini maji haya ukiyachanganya na chumvi ya mawe vizuri, ukimwagia mtu aliye na mapepo, na sasa kwenye kivuli chake wakati jua inawaka, nakwambia wanatoka. Kuna mama moja, hapana, sio mama, yule ni mzee,
Mzee Daudi Ngeleja
aliletwa hapa kutoka Kaliua, Tabora.
kutoka Kaliua, Tabora. Jana nilikuwa na wazee wa Tabora, walisema wanakwenda kumfuatilia jana.
Wamuone kila mara anatoa shukrani tangia kuzaliwa. Ni mtu alizaliwa mwaka 1971. Alikuwa hajawahi kuona. Alipoletwa hapa, mtoto akamwagia maji, akamwekea na mikono pia. Akaanza kusikia maji yanawasha maeneo ya usoni, akaanza kujikuna.
Kama maji ya
Tukazidi kumwagia maji. Alipofuta hivi, ngozi ikarudi hivi na huku, macho yakaona. Akaanza kuruka hapa. Jamani, kumbe hii ndio dunia. Kumbe dunia watu ni wazuri hivi. Niwape ushuhuda wa yule mzee ambaye mchawi alienda kufanya mazoezi kwake. Tena mchawi alienda na fisi.
Kama gari. Kama gari yako.
Kama gari, kama usafiri, kama bodaboda. Sasa baada ya kuzunguka sana, yale mazoezi ya kumwaga mchanga juu ya bati, kugonga mlango, fisi akawa amechoka kabisa, viungo vimeregea, hawezi kuendelea na mazoezi, akalala mlangoni. Huyu bwana naye pia hata kusimama wima akawa ameshindwa, naye pia viungo vikawa vimeregea kabisa, akaamua kulala karibu na fisi mlangoni hapo. Sasa kuna huduma, kuna hatua ya kuoga haya maji wakati wa alfajiri. Huyu mwenye mji naye pia alipoamka alfajiri kwenda kuoga, kufungua mlango anakuta fisi amelala. Nyuma ya fisi mwenye fisi naye pia amelala na anakoroma kabisa, hana habari.
tena na koroma.
Akanipigia simu, mzee, nifanyeje hapa? Kuna nini? Kuna bwana mmoja amelala hapa na usafiri wake. Usafiri wa nini? Fisi. Nikamwambia chukua maji ya baraka, weka chumvi ya mawe, chemsha, uamwagie ili nguvu za giza iweze kukatika.
Wape yule mtu wa siku 63 bwana.
Jamani, yani ni wengi, ni wengi.
Wape hiyo tu malizia alafu.
Basi labda niseme hilo tu. Jamani, kuna bwana moja alikuwa anakula, anakunywa, lakini hapati choo mpaka siku zikaisha, siku 60 na ngapi? 63. Hebu fikiria, mtu anakula, anakunywa, lakini choo hapati. Nawaambia alikuwa na hali ngumu, tumbo ilijaa hivyo kiasi kwamba alikuwa na uzito ambao hawezi kunyanyuka. Akikaa hawezi kunyanyuka mwenyewe mpaka apate msaada wa watu zaidi ya wawili. Ina maana mpaka wapatikane watu wangapi? Mmoja wa kumnyanyua mkono wa kulia, mmoja wa mkono wa kushoto, na huyu wa mbele kazi yake ni kushikilia tumbo. Maana tumbo lake waliunganisha kanga mbili wakazifunga pamoja, ndipo wakamfunga hivi. Jamani, alikuwa katika hali ngumu, tumbo liko huko huko na uzito wote huo. Kumbe ngozi hii ni ajabu sana. Yaani Mungu kumbe ametuumba kiaina. Ngozi inajivuta mpaka ikawa huko. Sasa huyu mtu wa tatu yani ndo alikuwa na kazi sana. Ili huyu aweze kunyanyuka, kwanza ashikilie tumbo kwa chini. Mnatembea kiaina ili muweze kusogea. Yaani alikuwa katika hali ngumu. Sasa alipofikishwa alilazwa hapo. Yeye ilibidi wakati tunatoa huduma tulimsogeza tu hapo karibu. Basi mtoto alimwagia maji, akasema, baba, mpeni maji anywe vikombe vitatu. Akamaliza. Nawaambia ghafla kama umeme, mtu ambaye alikuwa hawezi kunyanyuka mwenyewe kulingana na uzito ule, Maana akitaka kunyanyuka mpaka awaite watu, jamani njooni. Nawaambia alitoa sauti ya ajabu, sauti ya kutisha. Utafikiri watu watatu wameungana kutoa sauti kwa wakati mmoja. Aliuliza, choo kiko wapi? Kwa sauti kubwa. Alikuwa amelazwa hapa. Nikamuonyesha choo kiko kule. Maana nilianza kumuogopa, sauti aliyoitoa ni kama radi, sauti ya ajabu sana. Basi nilipomwambia choo kiko kule, nawaambia ndugu zangu, kwa macho yangu haya, alinyanyuka hapo bila kuomba msaada. Alitimua mbio mbio na tumbo liko huko. Alipovuka ule mpapai, mnaona huo mpapai huo, alishusha mzigo hapo wa siku 60 na ngapi. Ulikuwa mzigo haswa, lakini sio mzigo wa kawaida. Yaani utafikiri ni kama damu iliyoganda tumboni.
Hata hivyo, uzoefu wa BMG TV unaonyesha kwamba wapo wanaoamini uwezo wa mtoto Yunis kwamba ni kweli umetokana na kutokewa na Bikira Maria, lakini bado wapo wasioamini, na inapofika hatua hiyo kila mmoja hufuata kile kilicho ndani ya moyo wake. Ingawa msisitizo ambao umekuwa ukitolewa kwa wanaofika kwa Yunis kusaka uponyaji ni kuwa na imani kwa 100% kwamba sala na maji yake yanaponya.
Haya ni masuala ya imani. Niwaombe, ukija hapa na imani katika 80%, ongeza tena 20%. Mnasikia? Ni masuala ya imani. Kwa imani inawezekana. Na ningewaomba sana, kila moja kwa imani yake, sio lazima mpaka uwe Mkatoliki. Mnasikia? Niwaombe kila moja kwa imani yake, msiache sala ya saa 9 za usiku. Mtoto alitokewa saa 9 za usiku.
Hatima ya mtoto Yunis bado haijulikani, japo ipo hofu kwamba huenda siku moja uwezo wake ukatoweka, hasa atakapofikia umri wa kwenda shule, na hivyo wenye matatizo mbalimbali kuhimizwa kuchangamkia tiba yake.
Waje mtoto huyu awasaidie. Mambo haya huwa yana muda. Yatatoweka tena. Kwa nini wasitumie nafasi hii? Mtu anapanga sijui aje mwezi wa 6, wakati ajui Mungu amempangia muda mpaka mwezi wa 6. Kumbe nitoe wito.
Hapa hamna nguvu za giza wala.
Yani hapa ukifika hapa unafunguka tu, ni patakatifu.
Gharama za matibabu kwa Yunis ni shilingi 3,000 na fomu ya maelekezo ni shilingi 500. Fedha hizo zimesaidia ujenzi wa nyumba ya Bikira Maria kwa ajili ya sala ambayo wamekuwa wakiita Goroto katika kanisa la Roman Catholic Bukama pamoja na nyumbani kwao. Lakini pia gharama hizo pamoja na sadaka mbalimbali kutoka kwa watu wanaopokea uponyaji wa mtoto Yunis zinaelezwa kwamba zimesaidia wazazi wake kujenga makazi ya kisasa na kiasi kingine wakimwekea akiba benki kwa ajili ya manufaa ya baadaye, hususan atakapoanza shule. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo na kusalimu kutoka hapa Rorya, Ochionade.